Mchumia juani hulia kivulini, lakini ni kinaya kwa wenyeji wa Utooni, eneo la Mumbuni. Kwa karibu utadhani kijiji hiki ni tulivu, lakini kulingana na wenyeji, utulivu huu ni kitendawili kwao.
Nilichoibiwa ni mihogo. Mbuzi yangu ikachukuliwa ikaenda ikaliwa.
Kutana naye Philip Kivuvo, mzee wa nyumba kumi katika kijiji cha Utooni, akisimulia kumbukumbu zake na wezi hao wa mazao ya shamba lake. Wizi ambao inakisiwa kuwa vijana hao wamekuwa wakiyavamia mashamba yao mara kwa mara.
Anafuna mahindi anaweka kwa mkono, na mimi namwangalia. Sasa nilivyomsemesha nikamuuliza, "We jamaa, utosheki na kuchukua vitu ya wenyewe?" Sijuzi nikamshika tena, anatoka kwa kipakato, kwa pakato ya mwenyewe.
Mita chache tu kutoka kwa shamba la mzee Philip ni shamba la mzee Lucas Kioko na ambaye wembe wa wizi hujamsaza. Kioko akilalama kutokana na wizi huo, huku akitueleza kuwa amepata hasara zaidi ya 20,000 kutokana na wizi huo.
Ile hasara nimepata kwa hiyo ndizi ni mapakato na kama shilingi 20,000 na kitu.
Wakazi wa eneo hili wakilaumu idara za usalama na kusema wamezembea kwa kazi zao.
Kwa hiyo mapakato usiku na ule mmoja nimemshika nimpeleka kwa chief. Tukapeleka hiyo mapakato kwa chief. Tukaenda nikaandika statement kwa polisi hapo. Wakaniambia watanipa barua niletee watu wa nyumba kumi wamshika wampeleke huko. Wakati nilipeleka hiyo barua kwa nyumba kumi hawakufanya chochote. I was give up.
Kwa kuwa tukiwapeleka ukirudi ukifika nyumbani unamuona ni huyu sasa, anaanza kukuambia sasa, ulikuwa unaonaje na nini, si niko na wewe, ni ulikuwa ukijua nitafanya nini.
Kwa upande wake, chifu wa eneo hili Matthew Mule amethibitisha visa hivyo na kusema kuwa wamewakamata vijana hao.
Katika ofisi yetu tumekuwa tukipata malalamiko na kilio cha wananchi, hasa wakulima wa avocado, hata maharagwe, mahindi na uzao mwingine kutoka kwa mashamba. Huwa wakikamatwa wanaletwa na tunawapeana katika polisi. Kadhaa kadhaa wameshapelekwa hata kotini, kesi zinaendelea.
Philip anatueleza kwa sasa wameamua kuchukua sheria mkononi, kwani swala hilo la wizi limekuwa donda sugu.
Tumesema hii watu tukishika sasa, hata hakuna mahali ya kupeleka kwa serikali, afadhali wachomwe.
Hata mimi nilikuwa naamua kama mimi napata hiyo kijana nitachukua sheria mkononi, lakini nitachukua sheria mkononi kama mimi nakamata yeye na hiyo kitu yangu.
Huku serikali ikihimiza watu wengi kujitosa kwenye ukulima, baadhi ya wakulima wanakadiria hasara kubwa kutokana na wizi wa mapato yao ama mavuno yao ya shambani. Sasa wakulima hao wanaililia serikali kuu na vile vile serikali ya kaunti kuwaepusha na janga hili la wizi ya mavuno yao ya shambani. Anthony Muthiani, kaunti ya Machakos, Undugu TV.